Wakati Mungu alimtokea saa 9, Adam, Adam uko wapi? Amejificha. Maana yake ni nafasi ya bustani, nafasi ya baraka, nafasi ya neema hayuko. Ndio na maombi ya mwezi wa 8 ni ya maana sana. Kuna nafasi Mungu amewekea mtu wako kwa ile promotion ya kazi, kwa ile ofisi, kwa ile biashara, kwa ile uchumi, kwa ile maendeleo. Kila mmoja nafasi nzuri hapa Mungu amwekee mwezi wa 8. Ni agano kwa unaangalia agano yangu na Mungu ni nini? Agano yangu na Mungu na watu yangu ni nini? Agano yangu na Mungu na ndoa yangu ni nini? Unamrudia Mungu ili agano yako itimie. Nafasi ya ile kazi, nafasi ile promotion, nafasi ile visa, nafasi ile passport upate kuyapokea na kuyapata. Kwa sababu kuyapoteza ni rahisi. Binadamu na hivi alipoteza nafasi. Amen.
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 Kila mtu ana nafasi yake, watoto wana nafasi yao. Lakini nafasi yao inaharibiwa wakiwa wamezaliwa. Ndio Mungu anaambia mimi kujua kama hujaumbwa, kama hujazaliwa, lakini ni baada ya kuzaliwa ni kutakasa. Maana yake walijua kwamba akishazaliwa hivi kuna mingi ya ukoo, mingi ya adui, mingi ya eneo itazingira yule mtoto kwa sababu ya nini? Nyota yake, hatima yake na kesho yake. Kesho yako, nyota yako, hatima yako inatafutwa. Ni agano ya Mungu peke yake italinda hiyo nyota, hatima na kesho yako. Ni kwa ile ofisi, ni kwa ile kazi, ni kwa ile biashara, ni kuna sehemu ndani ya maisha mwako, ni Mungu peke yake. Tuko pamoja? Amen.
Amen.
Ilibidi Adamu amrudie Mungu na apewe nafasi ya pili. Ndio nafasi ya mingi sasa ilikuwa ni mchezo, ni uchungu. Afanye kazi kwa bidii, atoe jasho ndiye apate. Lakini ilikuwa nafasi ya pili. Hii mwezi wa 8 turudie Mungu, ombea watoto yako, ombea kazi yako, ombea biashara yako, ombea mpango yako ya mwaka huu. Inaweza kuwa hiyo nafasi ya kujenga, sina ameshapenya mahali pale ili usijenge, ili watu wasisome, ili ile maono ulikuwa nayo mwaka hii isitimie, lakini kwa uwezo wa Bwana Yesu itatimia. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona Yesu atafuta Herode? Sasa alikuwa mtoto mzuri, ana sura nzuri, ana hali nzuri. Hapana, ile ukuu ilikuwa ndani yake, ile hatima ilikuwa ndani yake, kesho ilikuwa ndani yake, utawala ilikuwa ndani yake, kubadilisha watu siku za usoni ilikuwa ndani yake. Sasa Herode akajua hiyo nyota, hii hatima, hiyo kesho ya Yesu lazima niue. Na ndio vile mtu wako anafanywa, ndio vile ndoa yako inafanywa. Wamejua kesho ya ndoa yako, kesho watoto wako wameshajua. Ni wewe kutengeneza agano na Mungu kulinda hiyo kesho. Yesu ni mdogo. Mbona anaambia nani? Anaambia Mariamu Yusufu, chukua mtoto mkimbie naye Misri. Kwa sababu gani? Mtoto wako awe mdogo, awe kwa tumbo, awe nursery, awe secondary, awe university, awe ameoa ameoleka, ni mtoto na lazima muombee. Anahitaji imani yako, anahitaji maombi yako. Anafanya kazi, ni wewe utamuombea. Bado ni mtoto kwako. Imani labda ni mzazi ama mlezi. Ombea watoto, ombea watoto wetu. Ako shuleni bado wadogo, bado kwa tumbo, ama wanatarajia hii ndio mwezi ya uzao ya watoto, baraka ya uzao wa watoto. Kushinda ile vita imewekwa ndani ya watoto, ndani ya ndoa yako, ndani ya kazi yako, ndani ya baraka zako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yusufu, Yesu alikuwa ni Mungu, lakini angalia Mungu anaambia Yusufu na Maria, toka, chukua mtoto nenda naye Misri. Manake nini? Amepewa mamlaka Yusufu na Mariamu kulinda mtoto. Kwa hivyo watoto wetu tumepewa mamlaka ya kuwaombea Na Roho wa Bwana awalinde kwa sehemu zote za kazi, sehemu ya biashara yao, sehemu ya uchumi, sehemu ya ndoa zao na sehemu ya masomo yao. Na wale hawajapata watoto pia, hii ni sehemu yetu kuwaombea, kwa sababu ni mwezi wa agano ya mafanikio kuhusu upande wa watoto. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Ndio maana ya mwezi wa 8 ni mwezi wa agano, kuonyesha agano ya Mungu ndani moyoni mwako, nafsi yako, kwa sababu ya nyota, hatima na kesho yako, kesho yote yako, kesho ya kazi yako, kesho ya biashara yako. Amen.
Amen.
Yatunze na uombe sana. Ndio kwa sababu tumeweka wiki ijayo, wiki mzima tutakuwa na kufunga mahali hapa kwa sababu ya watoto wetu, au kwa shule au kwa kazi, ameoleka hajaoleka, lazima tuombe watoto wetu. Amen.
Amen.
Ila agano ya Mwenyezi Mungu ipigania watoto vile ipigania Yesu Kristo. Musa ndio nyota yake imeonekana akiwa mkubwa ataokoa Israeli, lakini alitafutwa akiwa mdogo, si kwa sababu ya uzuri wake, nyota yake, hatima yake na kesho yake. Ukuu ilikuwa ndani yake inatafutwa. Kwa hivyo ukuu, nyota na kesho yote yako, ndoa yake watu washaiona, uende kuipigania kwa kuomba. Ndio kitabu cha Biblia inasema namna gani? Ombeni bila kukoma, kwa kufunga na kuomba, ili Mungu alinde agano zenu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wazazi, kama kanisa, tuombe watu wetu. Wale wana watoto tuombee, Mungu awabariki na watoto. Wale wana watoto, Mungu awape nguvu ya kulea watoto.
Amen.
Abariki kazi ya mikono yao, abariki biashara yao. Na watoto ambao wanafanya kazi kwa ile ofisi, kwa sehemu mbalimbali, biashara ni kazi kwa ofisi, Mungu abariki watoto.
Amen. Amen.
Wanasoma sehemu ya nursery, sehemu ya secondary, sehemu ya primary, university college, Mungu awabariki. Wanayefanya kazi sehemu hizo za ofisi na nafasi, wanayepewa wengine pia watoto wako wapewe ile nafasi, wapokee kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Mathayo 2:13. Nikupeleka tu introduction ya mwezi wa 8. Uelewe maana ya mwezi wa 8. Mwezi wa 8 si inakuja tu kwa sababu imekuja. Ina maana. Ina maana ya ile bustani ya Eden kuhusu Adamu na Eva. Ina maana ya maisha yako, familia yako, kazi yako, watu yako na mipango yako ya 2026. So,
Tasoma Mathayo mlango wa pili kuanzia mstari wa 13. Biblia inasema hivi: na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto,
endelea.
akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri.
Anamwambia ondoka uchukue mtoto uende Misri kwa sababu Herode anataka kumuua. Kuna maadui ya ukoo ya familia, wengine karibu na wewe pale unaishi, wanataka kuua ile kazi, ile biashara, ile promotion, ile ndoa, ile ofisi, ile ujenzi umeanza, ile maono uko nayo wanataka kuiua. Amen.
Amen.
Akamondoka, manake sasa ni mwezi wa 8, anza kuombea watoto yako popote walipo. Kazi yako ndo yako, ile sehemu za ofisi, eneo jilo unaishi, eneo unakaa, eneo unafanya kazi. Malizia.
Ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode.
Hata alipokuwa Herode akaamua rudi tena.
Tena
Lazima adui ambaye anakutafuta kwa hii mwezi wa 8 ashindwe katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Anayetafuta kazi yako, biashara yako, watu yako wasisome, wasiwe na biashara, wasiwe na kazi, wasiende nje.
Washindwe, washindwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika washindwe
Hao maadui kama ni wa familia, kama ni wa ukoo, tuwakataa katika jina la Yesu wapate kushindwa. Maroho yote ya magano ya mashetani, ya magano ya wachawi, ya magano ya familia, ya magano ya maadui wanachukua picha yako, jina lako, yale watu yako, na kazi yako, na ndoa yako, wakafanya agano, wakafanya matambiko, wakataa juu yake.
katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, kamata hiyo maroho, jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, shindwe.
Nakemeza maroho, nakemeza magano, nakemeza visirani, nakemeza majali, nakemeza mauti katika jina la Yesu, nipate kushindwa. Amen. Takumuua. Mbona mwezi wa 8, wa 4 na 12 watu wanakufa zaidi? Hata mwana kufa kifo kingine si ya kawaida. Kwa sababu ile nyota, hatima zao, kesho yao. Lazima upiganie destiny ya watu yako kwa maombi.
Amen.
Enda tulia kwa maana yake, aenda asimame kwa imani akiombea nini? Mtoto yake. Jukumu letu kama kanisa kuombea watu wetu wote. Wale amekuwa na watoto tukuombea Mungu abariki na watoto. Wale watoto tukuombea watoto, walikuwa wadogo, wako nasari, wako sehemu gani, tuwaombee. Wako wakubwa, kwa na kazi ya biashara, wako na ndoa moleka, tuwaombee. Wanahitaji kazi, wanahitaji biashara, wanahitaji kuoleka, watakuwa tunaombea destiny yao itimie.
Amen. Amen.
Hii itakuwa furaha ndani yetu kama kanisa, kama wazazi, kama walezi. Si kweli?
Amen.
Si kweli? Kwa furaha kwako.
Amen.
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 Kushinda vita ni kuomba na kufunga. Yoeli 2:12.
Yoeli 2.
Yoeli.
Tasoma Yoeli 2:12. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Yote kwa sababu ya watoto, destiny yao, kesho yao, hatimaye warudie Mungu ili waanze kuona nyota ya hatima yao, kesho yao na maisha yao. Ndiyo mwezi wa 8. Amen.
Amen.
Huo na hatima ya mtu yako unajua. Kuna watu wengi walikuwa na hatima labda ya kuwa daktari, lakini yale mambo yatendeka kwa ukoo, kwa ile familia, kwa madui. Huyu mtu sio daktari. Hata kuna wengine hapa angekuwa na kazi kubwa hata mbali sana, lakini vita vya hatima ya kesho na nyota ilipigwa vita yako hapo, lakini angekuwa hapo. Si ni kweli?
Amen.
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 Kuna vita ya watoto, sehemu ya watoto iko. Wazazi wetu hawakujua hiyo imani, na wewe umejua. Sikupenda kwao, hawakujua. Wana uwezo wa kumiliki hiyo hatima, hiyo nyota, hiyo kesho watu yao kupitia kwao, hawakuelewa. So
Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia.
kwa kufunga na kulia, kwa sababu ile baba ilikuwa na leo ilikuwa ni kifo, ndani yao ilikuwa ni huzuni, talaka, kukataliwa, visirani, mikosi, magonjwa, laana ilikuwa ndani yao. Na kupata kibali, kupata hatima, lazima ufunge na kuomba. Ilikuwa mchezo. Wewe mtarajia mtu akiwa mkubwa kwa daktari, anafika kwa mkubwa alikuwa daktari anakufa. Ni mzuri?
Hapana.
Ni mzuri? Si kawaida, kuna jambo. Mimba mtu miezi 9 kwenda kuzaa na kufa. Hatima Hatima yake ilionekana akiwa kwa tumbo. Amezaliwa. Mungu anaambia nilikujua wakati ulizaliwa nikakutakasa. Kwa sababu alimtakasa namna gani? Alijua pale naenda kukaa na kuishi kuna vita. Akamtakasa. Na wengine zingine wazazi wetu hawakuja kwa imani, tunaingia mahali pale vita vinaanzia hapo. Sasa tumeelewa, inabidi kila wakati ukiomba mtoto yako, iko nursery, taji jina yake, unaombea sehemu yake ya nursery, sehemu yake ya primary, sehemu yake ya secondary, sehemu yake ya kazi, sehemu yake ya ndoa, sehemu ya biashara. Unataja tu, hata ikiwa ni gani, taja tu. Hiyo ni sehemu ya majaribu ya kujaribu imani yako, lakini mwisho utashinda.
Amen.
Utashinda.
Amen.
Utashinda.
Amen.
Hata ikiwa namna gani, pigana vita vya imani.
Yes. Imani.
Huyu mtoto atafaulu.
Amen.
Huyo mtoto atafaulu. Huyo mtoto atafaulu.
Amen.
Huyo mtoto atafaulu.
Amen.
Hata umpige nyota yake, hatima yake, kesho yake, we omba.
Amen. Amen.
Wewe ndio mlinzi ya baraka zake. Kupitia kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Akafunga na kulia. Na walishinda.
Amen.
Hata utashinda.
Amen.
Hata utashinda.
Amen.
Hata utashinda.
Amen.
Chukua matoleo yako, fungu la kumi ya shukrani, ambia Mungu, napeleka matoleo kwa madhabahu. Naomba hatima yangu, hatima watoto yangu, hatima ndoa yangu, hatima biashara yangu, hatima kazi yangu, ni nyota ni kesho yangu. Mungu itakase, ibariki. Na hapa aliko madhabahu, roho yako, damu yako inibariki.
Amen.
Ombea matoleo yako unapoita mbele ya madhabahu.
Basi wanakwaya karibu.
Iombee kutaja watoto. Ndio tukienda kwenye sehemu ya pili. Baada ya mahubiri, tutaombea sehemu ya pili. Hii wiki mbili imebaki, Mungu atende miujiza kwako. Waliongea walisema, lakini Yesu ni wa agano. Shughuli imekuwa mingi hapa na pale, sasa weka akili yako yote kwa Yesu Kristo. Na kupigania kwa hii dakika tu, kwa hii siku ya Jumapili ya leo, hata kuacha kamwe, agano lake litakulinda. Ombe, taja watoto kwa hiyo matoleo yako. Vile Hana alitaja, nimekuja mbele madhabahu, natoa fungu langu, natoa sadaka, na mimina nafsi yangu, na mimina moyo wangu kwa sababu ya kilio cha mtoto, lakini naomba agano langu libariki na mtoto, agano langu libariki na mtoto, na Mungu akabariki. Na agano yako labda ni kazi, ni biashara, ni amani kwa ndoa, ni amani kwa watoto, ni ujenzi, ni kununua shamba, ni kufanya maendeleo. Omba agano ya ushindi inaanza Jumapili ya leo. Katika jina la Yesu. Iombee. Taja mtoto wako, hata kama iko namna gani, mtoto ni wako. Labda wazazi wake alikufa ukawachoka mlezi, huyu mtoto ni wako, muombee. Wewe ni mtoto mama mlezi ama baba mlezi, muombee. Labda uliwachwa na watoto, wewe ndio sasa ndio mwenye kuomba. Wewe ndio mlezi, wewe ndio baba, wewe ndio mama. Mungu atakusikia, Mungu atakuacha. Kuna wengi walikuwa kama wewe, waliwachwa. Wengine watu walikufa kwenye ndoto hivi hatima, lakini watoto wamekuwa baraka katika dunia, katika nchi, katika eneo. Hata wako watakuwa baraka. Iombee, taja watu yako, taja ndoa yako, taja biashara, taja nafasi. Nafasi ya kazi hiyo unaenda kuona kesho ama kesho kutwa ama wiki nyingine. Hiyo nafasi ni nafasi gani ya kazi, ya biashara, ama nafasi ya kuona wakubwa? Omba Mungu aende aguze mkubwa, ukienda kuongea naye asikie sauti ambayo Mungu ameweka ndani yako ya amina na amina.
Katika jina la Yesu. Iombee, iombee, usichoke, iombee. Yeye alilia akiomboleza, akiona kila eneo maisha yake ilikuwa ni kifo, ni mauti, ni kukataliwa, ni visirani, ni mikosi, ni ajali, balaa. Alilia na kufunga, alilia na kufunga. Fungia watu yako, funga hiyo ofisi, funga hiyo kazi. Kuna watu wengi wanataka hiyo kazi hiyo, wanataka hiyo nafasi hiyo, wanataka hiyo shamba, wanataka hiyo boma. Ombe katika jina la Yesu. Hata wewe namna gani Mungu ame
Ukimwamini Yesu, yeye anasema omba lote utakalo na utapewa, kwa kuwa ahadi zake ni za milele, tena hazivunjiki, anazitimiza. Ukimwamini Yesu, yeye anasema omba lote utakalo na utapewa, kwa kuwa ahadi zake ni za milele, tena hazivunjiki, anazitimiza. Huyu Yesu anazitimiza, huyu Yesu anazitimiza. Anaimwomba Mungu iliyobarikiwe kibarikiwa na mtoto Samweli, kwa kuwa ahadi zake ni za milele, tena hazivunjiki, anazitimiza. Anaimwomba Mungu iliyobarikiwe kibarikiwa na mtoto Samweli, kwa kuwa ahadi zake ni za milele, tena hazivunjiki, anazitimiza. Huyu Yesu ni wa ajabu, huyu Yesu ni wa ajabu.
Anazitimiza, huyu Yesu anazitimiza. Enyi wana wa Mungu na wachungaji, tujipe imani sana, tumuombe Mola ndipo tamshinda. Mwovu shetani ahadi za Bwana, ni tuwe washindi. Enyi wana wa Mungu na wachungaji, tujipe imani sana, tumuombe Mola ndipo tamshinda. Mwovu shetani ahadi za Bwana, ni tuwe washindi, ahadi zake, ni tuwe washindi, ahadi zake, ni tuwe washindi.
Usiku unanilinda, mchana unaniongoza, sina cha kukulipa ila nikushukuru.
Kwa yale umenitendea Mungu, sina cha kulipa, ila ni kujitoa niweze kukutumikia.
Usiku unanilinda, mchana unaniongoza, sina cha kukulipa ila nikushukuru.
Kwa yale umenitendea Mungu, sina cha kulipa, ila ni
Nitendea Mungu,
sina cha kulipa, ila ni kujitoa niweze kukutumikia.
Safarini unaniongoza, naenda hata ninarudi, sio kwa uwezo wangu ila ni kwa neema.
Yale umenitendea Mungu, sina cha kulipa, ila ni kujitoa niweze kukutumikia.
Safarini unaniongoza, naenda hata ninarudi, sio kwa uwezo wangu ila ni kwa neema.
Kwa yale umenitendea Mungu, sina cha kulipa, ila ni kujitoa niweze kukutumikia.
Yale umenitendea Mungu,
Sina cha kulipa, ila ni kujitoa niweze kukutumikia.
Yale umenitendea Mungu,
Sina cha kulipa, ila ni kujitoa niweze kukutumikia.
Kukutumikia.
Asante, asante, pokea sifa. Asante, asante Baba, pokea sifa.
Asante, asante, pokea sifa. Asante, asante Baba, pokea sifa.
Asante, asante, pokea sifa. Asante, asante Baba, pokea sifa.
Asante, asante, pokea sifa. Asante, asante Baba, pokea sifa.
Asante, asante, pokea sifa. Asante, asante Baba, pokea sifa.
Asante, asante, pokea sifa. Asante, asante Baba, pokea sifa.
Makofi. Pigia wanakwaya makofi kabisa. Amen. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kama unaniona tusalimiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Mnafurahi kuwa ndani ya Yesu? Una furaha kuwa mahali hapa? Supigie Yesu makofi ya juu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema. Bwana apewe sifa. Amen. Ukiona mwenzako ulikaa naye last week, tena leo umekaa naye hapo, msalimie, mwambie Yesu anakupenda. Msalimie tu kwa upendo, mwambie Yesu anakupenda. Mwambie tena Yesu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mgeukie tena aliye upande mwingine, mwambie Bishop anawapenda sana. Mwambie askofu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe msalimie, mwambie nimefurahi kukuona. Mwambie nimekufurahia sana. Haleluya. Haleluya. Amen. Msalimie Bishop, mwambie baba ubarikiwe. Mwambie dadi ubarikiwe. Mwambie sisi pia tunakupenda. Haleluya. Basi tupigie Mungu wa bishop wetu makofi. Amen. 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 Basi hatutaenda kwa mambo mengi, ni wakati wa wageni. Kama kuna mgeni yuko katikati yetu ametutembelea siku ya leo, ni nafasi yako. Mgeni karibu, simama tu mahali uliko mgeni. Tutakuletea kipaza sauti, utusalimie, utuambie umetoka wapi, unahitaji gani. Amen. Amen. Supige makofi wakati wageni wanasimama. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Amen. Karibu sana.
Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Bartolomeo Molo, mtoto wa Joan na Mkwe, na nimefurahi kuwa nanyi.
Amen. Tumpigie makofi. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuna mgeni wetu hapa special. Bwana asifiwe. Mgeni wa askofu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Esther Achieng, lakini watu wanajua sana kama Faiza. Mi si mgeni, ni vile huwa nakawia tu kuja. Mimi ni mtoto wa dada Jenta Ongala. Asanteni.
Amen. Tumpigie makofi. Mwambie karibu nyumbani. Basi karibu mama yetu Asha, ushuhuda.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi sio mgeni, mimi nimesimama kuaibisha shetani. Bwana asifiwe. Naibisha shetani ya magonjwa. Bwana asifiwe. Mwaka hii ilikuwa leo sijui niseme nini. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ni mwema. Asante kwa maombi yenu.
Amen.
Maombi mnaombanga hapa inafikianga wale mpaka wanaokaa nyumbani wagonjwa. Bwana asifiwe. Nilikuwa mwaka hii sijui ilikuwa nini kwa jamii. Nilikuwa naumia, lakini Mungu huyu ni hatari. Alinitoa kwa ile maumivu.
Amen.
Hata mimi sitaki tena niseme ati Mungu tena irudi, iende kabisa.
Amen.
Uchungu nilikuwa nayo ilikuwa uchungu ile ya kuumisha mwili ya mtu, lakini mimi mwenyewe nashukuru Mungu, nimeamini kama nimeokoka na nagonjeka, gonjekea kwa Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilijaribu kulazwa chini, lakini Mungu ni wa maajabu. Nimeamuka, shetani ayaipike.
Amen.
Asante.
Yaani shetani akulale chini asirudie.
Asante.
Kwa majina naitwa Sheila Asha.
Amen.
Amen.
Asante, barikiwe, karibu.
Tupigie Yesu kwa makofi.
Asante.
Ushuhuda wa ushindi.
Amen.
Karibu.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
Kwa majina naitwa Sharon Owala. Mimi si mgeni, sisi ni watoto wa hapa, tumelelewa hapa. Tukihitaji maombi tulikuwa tunakuja kwa Bishop.
Amen.
Mamangu anaitwa Elizabeth Owala. Asimame wasalimie.
Asante. Karibu.
Huyo ndio mamangu. Mimi ni mzao wa pili wa Elizabeth Owala.
Hajatusalimia, ameinua tu mkono. Sasa sijui alikuwa salimia ama anainua mkono.
Tusalimie.
Ulikuwa shule, unainua mkono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Siku ya leo namshukuru Mwenyezi Mungu maana Mungu ametenda. Huyu ndio msichana wangu nilikuwa nawashuhudia. Mungu aliweza kutenda, alifanikiwa kupata kazi na serikali, ako Marsabit. Zingine ataongea mwenyewe
Asante.
Asante.
kupitia maombi ya Bishop.
Asante, Mungu akubariki.
Waita.
Tumefanana ama hatujafanana? Huyo ndio mamangu.
Asante.
Nashukuru Mungu vile amewaambia. Tumetoka mbali, tume struggle, lakini at long last tumeweza kuona mkono wa Bwana.
Haleluya.
Mnasemaje?
Amen.
Haya, asante.
Asante, Mungu akubariki.
Asante. Amen.
Bariki, bariki sana sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mnaniona vizuri? Mi ndo kijana yake Silas. Ndio huyu hapa mbele, sijui kama mnamuona.
Hatumuoni.
Siku hizi umekuwa.
Amen.
Huyo ndo mzazi wangu.
Asante.
Leo nimeamua nikuje na yeye juu anakaanga tu kila saa ni Busia Busia. Leo nimeamua nimfuate, nione bishop mwenye huwa anamsifia huko nyumbani. Alikataa kanisa ya mama, aliamua tu akuje tu Busia. Hata mimi leo nimeamua nikuje nione Busia vile kunakaa kanisa.
Asante, karibu. Mungu akubariki. Asante, tunashukuru kijana.
Asante. Amen.
Mungu akubariki.
Ubarikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hii yangu ni ushuhuda tu, nataka kuwaomba mniombee mzazi wangu. Bwana asifiwe. Kabla sijaomba nataka kuimba tu wimbo kidogo. Ni shida.
Taiba baadaye, ngoja, ngoja. Upo huyu.
Acha tumkue. Tutakurudia, tutakurudia.
Utashika tu mkono. Tunakuja huko.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa hapa mahali ni furaha tupu yenye niko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Niko na furaha zaidi wa mno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yale maombi ambayo tunaomba mahali hapa, hakika wapendwa, ni ya maana. Ni ya maana zaidi wa mno. Kwa wale wanijui, ni Beatrice Okello Onyango. Niko na furaha hata sijui nianzie wapi.
Hapo.
Asante sana Baba Askofu kwa maombi ambayo unatupea mahali hapa. Kwa furaha yenye niko nayo ni kwamba prayer request zetu zenye tunaweka hapo mbele, msione ya kwamba ziko tu hapo, lakini kenye kinatendeka mahali hapo Mungu mwenyewe ndiye anajua. Mimi nimesimama hapa kushuhudia ushuhuda ya kwamba mtoto wangu wa kwanza, wengi hapa wanawajua, wengine hawajui. Niko na watoto wakubwa. Mtoto wangu wa kwanza alifanya pass out Thursday.
Amen.
Kwa saa hii ni jeshi.
Amen.
Piga makofi kwa Yesu.
Piga makofi. Unajua umefanya vizuri kufafanua. Unajua ulisema pass out, mgeni anafikiria wengine. Ali pass out alikufa mako ama alienda. Umefanya vizuri kusema hiyo sehemu. Sasa tumeelewa ndio hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi saa hii mwanangu ni Kenya Air Force.
Piga makofi, tuwashukuru sana.
Nashukuru sana Baba Askofu kwa maombi ambayo unatupa mahali hapa. Prayer request ilikuwa ya kwamba mtoto wangu alimaliza shule, amekaa nyumbani, anafanya kibarua. Mungu jamani, mjalie masomo yake asiende bure, bali huu mwezi Mungu amemjalia.
Aha. Kabisa.
Saa hii Amepata kazi.
Amen.
Naomba tu tuzidi kuombeana,
Mwezi wa agano ndio hii, ndio hii. Amini tu itatendeka.
tuzidi tu kuombeana kwa kila mmoja, kila mmoja apate mahitaji ya moyo wake. Na ni hayo tu, na Mungu awabariki.
Haleluya. Asante, asante na Mungu awabariki sana sana.
Piga makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuna kila kibali. Bwana asifiwe. Kama ni walimu tuko nao. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Madaktari tuko nao. Bwana asifiwe. Wanajeshi tumeanza kupata. Bwana asifiwe. Tupige makofi kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Piga makofi.
Hey.
Agano ya mwezi wa 8.
Amen.
Iko mwingine?
Kuna mgeni mwingine? Kuna Chebuche ndugu yetu
Hiyo itakuja baadaye. Iko mgeni mwingine?
baadaye wa kuimba yule peke yake.
Oh, kuimba, kuja.
Karibu.
Karibu, karibu.
Karibu sana.
Zote karibu tumsahau.
Bwana asifiwe. Mimi nataka tu mniombee.
Mama paka kuja huku mbele. Haya, kuja.
Bwana asifiwe.
Asante, karibu.
Mimi kwa majina naitwa Beatrice Wesonga, mimi si mgeni, mimi ni mwenyeji wa hapa. Bwana asifiwe.
Asante.
Mimi nilikuwa naomba tu, nataka mniombee, mama yangu ni mgonjwa.
Muimbie ataponea hapo.
Kabla sijaimba, sijaongea, acha niimbe. Bwana asifiwe. Nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. Nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. Niangazie vyema Masia, ukiniacha mimi nitashindwa.
Nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha mimi nitashindwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua si kwa ninaimba kwa furaha kwa sababu ni mgonjwa na najua Mungu. Bwana asifiwe. Najua kwamba atapona.
Amen.
Si ati yako tu vibaya sana. Bwana asifiwe. Najua kwamba vile nimetoa ushuhuda hivi, Mungu amenishika mkono, tuko na baba yetu alitufunza kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kidogo tu. Sasa askofu ndio amekaa miaka karibu 20. Si anatufunza. Bwana asifiwe.
Amen. Yeah.
Na sasa mtu kugonjeka tu si shida. Ni ile tu ni machozi ya furaha. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Msinione nalia mfikiria ati pengine niko na huzuni. Niko na furaha kwa sababu imenipata nikiwa ndani ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikishaimba hivi nijisikie niko huru. Kwa majina naitwa Beatrice Wesonga, mumuombee, najua atapona.
Ashapona. Asante Beatrice, Mungu akubariki sana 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 sana. Amen.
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 Hii mwezi tumekuwa na mambo mengi, lakini kwa neema tu Mungu ametulinda. So usisalimie mwenzako, ni kwa neema tu tuko wazima.
Ni kwa neema tuko wazima.
Ni kwa neema tu.
Kwa neema tu.
Ukiona mwenzako wengine wamelala, wengine hawaonekani, lakini wanaonekana kwa sababu ya Yesu. Amen. Tumekuwa na matanga karibu 3 mwezi hii. Ingine ilikuwa kwangu tukamaliza vizuri, ingine imekuwa kwa ndugu yetu mpendwa kiongozi wa hapa kanisani ambaye ni Chebuche, ndugu yake aliaga. Pia kuna shirika walitoka hapa na marafiki na jamii wakaenda wakamsaidia ile wiki iliyopita. Amen. Tena tumekuwa na ingine jana, mama yake Fred Karani pia tulimaliza jana. Haleluya.
Amen.
Sasa tumerudi kwa maombi. Amen. Tumerudi kwa maombi.
Yeah.
Tuombea agano ya mwezi wa 8.
Amen.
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 Tunataka agano zote za mwezi wa 8, ni walimu, ni MCA, ni udaktari, ni uongozi, tuchukue.
Amen.
Tuchukue.
Amen.
Tuchukue. Ni biashara, ni kazi, ni elimu, ni mashamba, ni maendeleo, tuchukue katika.
Amen. Amen. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tumesikia ushuhuda? Hata ichukua leo.
Amen.
Karibu ndugu yangu Chebuche na familia yako.
Karibuni.
Asante sana, asante Baba Askofu kwa ajili ya hii nafasi.
Amen.
Nitawauliza tu familia yangu ambayo iko hapa, tafadhali mkuje mbele.
Karibu.
Familia yangu tafadhali, ukijua wewe Una uhusiano wowote na familia yangu, tafadhali kuja mbele. Joel, Brenta.
Karibuni, karibuni. Asanteni, asante kukuja. Mungu awabariki sana. Salimia, amefurahi. Amen. Karibu. Asanteni. Mungu awabariki.
Karibu sana Brayo.
Karibu Brao.
Asante, nashukuru sana
Amen.
Asante
Baba Askofu. Wacha nishukuru Mungu maana haijakuwa rahisi.
kabisa.
Amesimama nasi wakati ambao tumekuwa na wakati mgumu. Nashukuru sana Baba Askofu kwa ajili ya mawaidha na maombi ambayo umeweza kunipatia wakati ambapo nimekuwa na wakati mgumu.
Amen.
Nawashukuru wote waumini wenzangu. Kwa majina anaitwa Rickens Eliakim Chebuche. Kabla sijasema kitu, wacha nikapatie familia yangu ambayo iko hapa wakaweze kunena jambo, kisha baadaye nimalizie.
Amen. Asante, karibu.
Tambulishe tu, karibu.
Karibu, karibu.
Kanisa, madhabahu na waumini wote. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Labda kuna wengine hawanijui, ila mimi si mgeni mahali hapa. Nimeanza kuhudumu kushiriki hapa mwaka uliopita.
Amen.
Huu ni mwaka wangu wa pili. Kwa majina naitwa Makoha Brenta, na niseme asante sana kwa kanisa kwa ujumla, kwa ule mkono ambao mlitushika wakati ambao tulikuwa tunamsindikiza shemeji yetu kule nyumbani.
Asante.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, Mungu akubariki. Tunashukuru.
Madhabahu matakatifu ambaye amekaliwa na Baba Askofu, viongozi wa matabaka mbalimbali na washiriki wenza. Bwana asifiwe. Nina furaha tele kuona jinsi nyuso zenu zinang'ara hivi.
Asante.
Kwa jina naitwa Joel Chwea. Nishukuru tu wote waliotushika mkono mkoa wetu Chebuche alipopoteza ndugu yake sehemu za huko nyumbani Butere. Tuliona washiriki wa Faith wakikuja kwa wingi, hata wengine hatukuwa tumetarajia watakuja, lakini tulishikwa tunabutua kuona basi imeingia huko Butere imejaa washiriki. Mungu awabariki sana Baba Askofu, viongozi walioshughulika na kila mmoja aliyegharamika kwa hiyo matanga na matanga ambayo tumekuwa nayo katika kanisa hili.
Kabisa. Asante, Mungu akubariki sana.
Bwana awabariki sana. Amen.
Asante, Mungu akubariki sana. Asante kijana, Mungu akubariki.
Wachungaji wa Mungu na washiriki wengine na wasalimu.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Nikisimama hapa namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa sababu ya uhai wenye ametupea na wenye waliotushika mkono wakati tulikuwa na matanga, pia na warudishia tu asante.
Yes.
Mungu akaweza kuwabariki.
Kabisa. Asante, asante.
Ni hayo tu na mbarikiwe.
Mungu akubariki sana. Asante kijana, Mungu akubariki. Amen.
Umeona Brayo?
Asante.
Huyu
Mpige makofi.
anaitwa Brayo Sharp Boy.
Asante.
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 Shamukoli.
Nashukuru sana, nashukuru tena Baba Askofu. Kupoteza ni uchungu na sio rahisi. Ukipoteza mtu ambaye ako karibu na wewe, inafika mahali mpaka unachanganyikiwa, unapoteza network. Lakini ukiwa na watu ambao wako karibu na wewe, jinsi ambavyo mlinionyesha upendo, unajipata ya kwamba unajitia nguvu na unaendelea kusonga.
Amen. Kabisa.
Nilimpoteza ndugu yangu ambaye ananifuata mimi kwa mgongo, alikuwa huko nyumbani. Nitakuwa mfupi, ingawaje nitasema tu yale mambo ambayo pengine ni ya muhimu kwangu kwa sababu ya ndugu yangu. Ilikuwa Tuesday, nilipigiwa simu na mamangu asubuhi saa 2. Nimetoka kwa nyumba, nimepanga venye naingia town, nikunywe chai kwanza ndio nianze shughuli za siku. Kabla sijakunywa chai nikapigiwa simu, ndugu yako ameaga. Wakati huo tu sikuchanganyikiwa, nilichanganyika. Wakati huo tu kutokea hapo nikashindwa nini nitafanya. Nikatafuta venye naenda nyumbani, nikakimbia nyumbani, nikarudi.
Baadaye jioni kitu kama saa 5 ya usiku, kesho yake asubuhi, ndugu yangu Kola akanipigia simu, akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko tu kwa nyumba. Akaniambia kuja hapa. Nikamwambia nakuja wapi? Kuja town. Nikaenda. Akaniambia twende tukunywe chai kwanza. Nikamwambia niko sawa. Akaniambia twende tukunywe chai. Tukaenda tukakunywa chai. Baada ya kukunywa chai, kajasho kutoka kwa mwili kidogo, ndio nikakumbuka, oh, kumbe niko na matanga na anastahili kushughulikiwa.
Kabisa.
Juu kutoka jana asubuhi kufika tena leo asubuhi, wakati naenda kunywa chai na Kolo, nilikuwa nimesahau kama kukula iko na sikuwa nimekula. So ni jambo ambalo pia lilifanya nikachangamka na tukaanza kushughulikia matanga, na nashukuru sana, nashukuru sana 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 kanisa kwa ujumla kuweza kusimama na mimi pamoja na familia yangu.
Amen.
Wakati mlikuja huko nyumbani, watu wa nyumbani walishtuka wakasema, hey, huyu jamaa huanga tunaona akikuja tu hapa anakuja peke yake, kumbe mahali ambapo ametoka kuna familia.
Amen.
Nashukuru sana kwa ile upendo ambayo mlionyesha, maana hata wakati ilipofika wakati wenu wa kusimama mlikuwa wengi, hata mngeweza kuongea wote. Mlisimamishwa tu na watu tena wakashtuka kwa mahema, wanasema hey, kumbe huyu jamaa ako na watu ambao wanampenda hivi.
Kabisa.
Nashukuru sana kwa hiyo upendo, mlinipatia nguvu, mliniheshimisha huko nyumbani. Watu ambao pengine walikuwa wananiangalia wakijua kwamba sina watu, pengine niko tu na familia yangu hapa peke yake, walijua kumbe niko na watu ambao wananipenda na wanaweza simama na mimi.
Amen. Amen.
Baba Askofu, nashukuru sana kwa ajili ya kuweza kuruhusu watu ambao waliwezeshwa kufika nyumbani kwa ajili ya kusimama na sisi kwa msiba ambao tulikuwa nao, na wale ambao pia hawakuweza kufika, najua wenye walikuja wote waliweza kuwakilisha.
Asante, nashukuru pia. Amen.
Nashukuru sana kwa upendo wenu, chochote ambacho mlitoa mkachanga kwa sababu ya matanga ya ndugu yangu, wacha Mungu akarudishe maradufu mahali ambapo ilitoka. Mlinitenda wema. Kuna msemo inasema ya kwamba tenda mema nenda zako. Mlinitenda wema na nashukuru sana. Sina cha kuwalipa, lakini wacha Mwenyezi Mungu akawalipe na akawazidishie mara mingi kuliko ile ambayo mnatarajia.
Hallelujah.
Kwa ile ambayo wakati ambapo umepoteza, wakati ambao uko kwa huzuni, kuna tutabia unajipata unaanza kufanya wenye ufanyangi.
Kweli.
Ilikuwa ni kama jana imepita, sasa leo jioni saa 3 jioni nimekaa tu nimetulia, nikakumbuka jana kumbe watu hawakuoga. Mnisikize vizuri, hili ni jambo ambalo linahitaji maombi. Kumbe jana watu hawakuoga. Nikajiangalia nikasema na kama hawakuoga itakuwa aje? Na huko nyumbani unajua ni kuna baridi mingi, kuna milima na mabonde. Ikifika saa 3 huwezi hata tamani kuguza tu maji hivi. Kidogo tu nikasikia naitwa, nikasema hapa basi ni kama saa ya kuoga imefika. Nikaitika kwa ile sauti ya mbali. Nikaenda, wakaniambia kuna wageni wameingia saa hizi na mboga imelemea, tunataka pesa ya mboga. Mwenye alikuja kwangu nikatoa tu pesa haraka haraka nikampatia. Akashangaa, huyu jamaa haja complain pesa. Na kila wakati ana complain. Leo sasa haja complain kwa nini? Nilikuwa ninahepa jambo la kuambia kwamba inafaa kufanya nini? Inafaa kuoga. Na jana watu hawakuoga. Sijasema sio mimi nilikuwa nimeoga. Sasa wakati alienda nikanusa huku, nikapata oh, kumbe sinuki. Ndio kwa sababu hajagundua kama jana watu hawakuoga jana. Nikatulia tu. Sasa watu wenye masaa ilisonga, nikatulia tu. Na ukiwa na shida, kumbe hata kunuka huwezi nuka, kunuka pia inakutoroka. Ni kitu ambayo nimekumbuka wakati unapata ya kwamba mwenzako ako na shida, songa karibu na yeye, chunguza yeye, mwambie, kumbushe yeye kuna vitu zingine hujafanya nafaa ufanye, nafanya nini? Uko unafanya. Siku 3 kama watu hawajaoga bana, sio rahisi.
Kola alikuwa hapo.
Kola alikuwa kwa jikoni, amekatalia kwa jikoni, hataki kutoka huko. Nashukuru sana kwa upendo ambao mliweza kuonyesha, na Mungu akazidi kuwabariki sana. Iwapo yeyote ambaye atapatwa na shida jinsi ambavyo yenye nimekuwa nayo, Kwa kweli kuonyesha upendo unafanya mtu anakuwa na nguvu, na kama amekuwa na mawazo mengi yanapungua na anazidi kusonga.
Kabisa. Amina.
Tukaonyeshaneni huo upendo kwa kila mmoja wetu ambaye atakuwa anahitaji wakati ambapo ako anakuwa magumu, na mbarikiwe sana.
Asante, Mungu awabariki.
Asante.
Kuna sehemu nyingine unakaa kavu hivyo. Kolo. Hukumbusha Junior. Ukumbushe. Haya, karibu.
Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Opak Yesu. Opak Yesu.
Yesu.
Mimi pia nashukuru Mungu. Mungu ni mwema. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza nashukuru kwa maombi ya kanisa yote. Mnakuwa mnatuombea kila wakati askofu, mnaombea askofu, mnaniombea familia yangu yote. Bwana asifiwe. Asante sana kwa maombi yenu. Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu anaweza.
Amen.
Asante kwa wale wametoa ushuhuda, nimefurahi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ulipoona mwenzako ametoa ushuhuda ya ushindi, ambia Mungu, hata mimi Baba unifanyie vile umefanyia mwenzangu.
Amen.
Fanyia mtoto yangu vile umefanyia mtoto ya mwenzangu, na Mungu wetu anatenda.
Mwenzangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uliposikia mwenzako ametoa ushuhuda ya ushindi, furahia. Ya kesho hujui. Vile ametembelea mwenzetu, pia wewe pia atafanya nini? Amen. Dada Betty, Mungu wetu wa amani, vile umetoa ushuhuda hapa, Mungu ako pamoja na mama. Bwana asifiwe. Usijali, Mungu yuko na atapona. Bwana asifiwe. Viongozi watakaa, watapanga, wakipanga, hata mimi pia nitaenda, wakienda kupelekea mama Betty maombi. Maombi tu. Bwana asifiwe. Na inatenda jambo. Kwa hivyo mimi ushuhuda yangu ni kushukuru, na mzidi pia mimi pia bado nahitaji maombi yenu. Mkiomba hata mimi mnaniweka kwa maombi kila wakati. Amen.
Amen. Asante, pigia mama makofi.
Asante. Amen. Kuna mgeni mwingine? Wameisha?
Wameisha, si ndio?
Amen.
Asante.
Basi familia Chepche, karibu. Usimame hapo mbele. Karibu mchungaji Dan. Usimame kwa maombi kuombea familia. Haya, sisi wote tusimame tuinue mikono huko mbele ya watumishi wa Mungu hao wapendwa. Wamekuwa na mazito wiki mbili, lakini kwa maombi ya leo na maombi yenu imewafanya waingia kanisani, na Mungu awatendee wema.
Simameni tu, simameni, simameni, simameni. Oh.
Wimbo moja kidogo kwa ufupi, worship kidogo mfupi, alafu aombe. Asante.
Wakati wimbo unaendelea, worship unaendelea, tukaneni tu jambo kwa ajili ya wote walio na shida na wote wamepitia katika hali ngumu, mkaweke tu kwa maombi, maana Bwana wetu anaweza.
Nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante.
Asante.
Asante Bwana, umekuwa Mungu wetu, umekuwa upande wetu.
Ndio Bwana.
Asante Bwana kwa kila jambo umetenda, tunasema ni asante.
Asante.
Baba, ni asante kwa mapito tumepitia, maana Bwana umekuwa upande wetu Jehova.
Ndio Bwana.
Tumesukuma Bwana, lakini hujaruhusu tukaanguka.
Ndio Yesu.
Jehova Bwana, tunasema ni asante.
Asante Bwana Yesu.
Asante kwa mabonde tumepita.
Ndio Bwana.
Asante Bwana kwa milima tumepita.
Ndio Yesu.
Asante Bwana kwa shida tumepita.
Ndio Baba.
Asante Bwana kwa magonjwa tumepita.
Asante Yesu.
Asante Bwana kwa uvuli tumepita.
Asante Bwana.
Baba, tumelazwa katika magonjwa, lakini Bwana umekuwa upande wetu.
Ndio. Ndio Yesu.
Tumekuwa katika shida mbalimbali, lakini Bwana umekuwa upande wetu.
Ndio Baba.
Kuna wenye walidhani hatutaweza, lakini Bwana umetupigania.
Yeah. Bwana Yesu. Ndio Baba.
Baba, tunasema ni asante.
Asante Bwana.
Asante Mungu wetu.
Asante Yesu.
Asante Baba.
Asante.
Asante Jehova.
Asante Yesu.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
Ninachukua ndugu Chebuche na mkabidhi mkononi mwako, hata mama yake mkononi mwako, familia yao mkononi mwako.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Bwana Yesu.
Baba, watembelee Bwana, watembelee Bwana, watembelee, wape nguvu, wape tumaini, wape tumaini, wape tumaini, wape tumaini, wape tumaini katika maisha yao, wape tumaini, wape tumaini.
Tembea Bwana. Tembea Yesu. Tembea. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baba. Bwana Yesu. Ndio Baba. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baba.
Jehova Bwana, mchana Jehova Bwana, asubuhi kuna kijiti Bwana, kuna kijiti katika maisha yetu, kuna kijiti katika nyumba zetu isiyoteketea, kuna kijiti katika nyumba hii, kuna kijiti.
Ndio Baba. Bwana Yesu. Ndio Baba. Ndio. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Baba. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baba.
Baba, tenda jambo, tenda jambo, tenda jambo, tenda jambo, tenda jambo.
Kwa jina la Yesu. Ndio. Tena. Tena. Tena Yesu.
Bwana wafariji, wape nguvu, wape tumaini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Asante Bwana, maana Bwana unaweza. Na kuja kinyume na kila nguvu za giza, nakemea kila roho, nakemea roho za mauti,
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
nakemea roho za mauti, nakemea roho za mauti, nakemea roho za mauti,
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
nakemea roho za mauti, roho za magonjwa ninakemea katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Ninakataa kila roho magonjwa, ninakataa kila roho magonjwa, tunayeyusha, tunayeyusha, tunaharibu, tunaharibu, tunasambaratisha katika jina la Yesu.
Jina. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina. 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 Jina la Yesu.
Baba, ninaomba neema yako juu ya kila mmoja.
Ndio Bwana.
Watu wako wameingia mahali hapa Baba, wameingia na hitaji mbalimbali, wengine ni wadhaifu, wengine ni wagonjwa, wengine naamini wapendwa wao wako manyumbani, wengine wako kwenye malazi, wengine wako kwenye hospitali.
Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio. Ndio Bwana. Bwana Yesu. Ndio Baba. Ndio.
Jehova, ninaomba tuma malaika wako walio wema, tuma malaika wako katika nyumba zao, tuma malaika wako kule hospitalini, tuma malaika wako ukawaponye Baba, ukawaponye Baba, ukawaponye Baba, ukawaponye Baba, ukawaponye Baba, ponya maisha yao, ponya mili zao, kama ni magonjwa Bwana waponye.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio. Eh. Eh. Ndio Bwana. Amen. Ndio Bwana. Ponya Yesu. Ndio Bwana. Bwana Yesu. Ponya Bwana. Ponya Yesu. Ndio Bwana. Bwana Yesu.
Tunakataa kila magonjwa ya kichwa, tunakataa kila magonjwa ya macho, tunakataa kila magonjwa ya vifua, tunakataa kila magonjwa ya pressure, tunakataa kila magonjwa ya ulcer, tunakataa kila magonjwa ya kansa.
Katika jina la Yesu. Anayetesa watu kwa jina Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Tuna disconnect kila
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
magonjwa, tuna disconnect kila anga za mapepo, za laana, za watesi, za maadui, tuna disconnect katika jina la Yesu ikaweze kushindwa.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Shindwe.
Baba, ninasema ni asante.
Asante Bwana.
Bariki watu wako, inua watu wako, inua watu wako, inua watu wako, masomo ya watoto wetu.
Bariki Bwana Yesu. Inua Bwana Yesu. Inua Yesu. Inua Yesu. Ndio Bwana.
Baba, ninaomba wainue.
Ndio.
Jehova Mungu wangu, naombea watoto wetu walio manyumbani, tunaombea Bwana wabariki.
Ndio Bwana. Bwana Yesu. Ndio Baba. Ndio. Bariki Yesu.
Walio makazini, tunaombea Bwana wabariki, wafiche chini ya mwamba wako, maana wewe ndiye Bwana unaweza na una uwezo.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Bariki Yesu.
Asante Mtakatifu, asante Mungu wangu.
Asante Yesu.
Bwana tenda, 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 penyeza ndani ya watu wako ukatende Bwana, penyeza ndani ya huyo mama ukatende Bwana, penyeza ndani ya huyo mtoto ukatende Bwana, penyeza ndani ya huyo mzee ukatende Bwana, hata katika familia yao tenda Bwana.
Tenda Yesu. Tenda Yesu. Tenda Yesu. Ndio Bwana. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Bwana Yesu. Tenda Bwana. Bwana Yesu. Tenda Yesu. Ndio. Tenda.
Asante Jehova, asante Mungu wetu, tuomba yote kwa niaba ya Yesu Kristo nikiamini, amen.
Asante. Asante. Amen.
Asante.
Mungu abariki familia Chebuchea, abariki wote na asante kufika kanisani. Mungu awabariki na wainue na watawale watakase. Na wote walienda kwa matanga, waliyebaki wote, Mungu awabariki. Amen. Ilikuwa shughuli mzito, lakini kwa neema ya Bwana Yesu imeweza kamilika kwa upendo wa Mwenyezi Mungu. Na ni Mungu tu, roho wake, utukufu wake ambayo inatufunga kamba wakati wa huzuni, wakati wa kilio, yeye ndiye anapanguza machozi yetu na tufunga kamba kwa tumbo zetu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu awapiganie, awatetee, awalinde. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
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 Basi muda umebaki, takabidhi mchungaji Next ombeaji mchungaji Dan kwa mahubiri ya leo.
Amen.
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 Ingawa tumekuwa na mambo mengi, lakini hata yeye pia najua atafupisha hapo ili tubarikiwe wote. Amen.
Amen.
Haya.
Basi inamisha kichwa chako tunapoombea mtumishi wa Mungu mchana wa leo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi leo tunasema ni asante kwa umbali wote na kwa uzima na kwa afya. Tazama, imefika wakati wa neno lako, naweka mtumishi wako mikononi mwako. Bwana Yesu, naomba baraka za uponyaji kupita neno hilo, wengi wakombolewe kupita neno hilo, wengi wainuliwe asubuhi ya leo. Naomba utawale wote zaidi kwa wema Jehova. Asante kwa wote ambao wameingia ibada hii ya leo, ambayo imekuwa ibada ya baraka kwa kila mmoja, ibada ya uponyaji na ibada ya kuinuliwa Jehova. Mtumishi wako mikononi mwako Yesu Kristo pamoja naye asubuhi ya leo anaponena na watu wako, naomba Roho wako Mtakatifu awatawale, Roho Mtakatifu awaponye Bwana. Asante kwa kibali chako na asante kwa neema yako, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Piga Yesu makofi anaposimama mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo. Neema Kristo ikutawale. Asante.
Amen.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante Baba Askofu, Mwenyezi Mungu na kubariki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni asante kubwa kwa kila mmoja aliyeingia mahali hapa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante kwa Mwenyezi Mungu, maana amekuneemesha, neema zake ni za ajabu. Bwana asifiwe. Kuna wale wametamani kuja mahali hapa lakini wajiweziwa.
Amen.
Ni kwa neema tu ndio maana uko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani mtumishi wetu amehubiri, neno lake limepita, lakini neno la Mwenyezi Mungu ni mpya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu halijaizeeka, maana ni neno la baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika muda mfupi huu tu nitahubiri tu mstari michache, alafu tutaenda kwa maombi, tuombe hatima yetu, Mwenyezi Mungu akaweze kurudisha ndoto za mawazo yetu, ndoto zetu za watoto wetu, ndoto za wazazi wetu, kile walichotamani kufanya na hawakuweza kufanya, acha sisi tukafanye. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mwenyezi Mungu wetu amekuwa upande wetu.
Amen.
Nisomee kitabu cha Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Mhubiri, Hesabu 17 kuanzia penyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda mtu amekata tamaa katika maisha yake, anasema mimi sasa nimefika mwisho, nimefika katika ukuta, nimeomba, nimetembea, lakini mambo yangu hajaweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatenda kwa wakati wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko wakati wa mwanadamu.
Hallelujah. Kabisa.
Tasoma kitabu cha Hesabu 17 kuanzia mstari wa kwanza. Numbers 17 verse 1. Biblia inasema hivi: Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli, kisha upokee kwao fimbo moja kwa ajili ya kila nyumba ya baba, na katika wakuu wao wote, kama nyumba za baba zao zilivyo. Fimbo 12. Kisha andika jina la kila mtu katika fimbo yake. Na katika fimbo ya Lawi utaliandika jina la Haruni, maana itakuwa fimbo moja kwa kila kichwa cha nyumba za baba zao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni Mungu ananena na Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna fimbo, kuna nyota, kuna kipawa, kuna mtoto katika familia, kuna mtu, kuna Mungu anataka wewe usimame. Wewe ahadi zako Mungu alishachukua, maono yako Mungu alishachukua, anayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni wewe umekata tamaa, ni wewe jina lako lishaandikwa, utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ondoa wasiwasi, mtumainie Mwenyezi Mungu, amini Mungu kila wakati kwamba Mungu atatenda.
Yes. Yes. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu hapa alikuwa amekata tamaa, akasema jamani, mimi siwezi, mimi watoto wangu hata naona ni kama watakuwa kama mimi, labda hata baba yangu alikuwa hivyo.
Yes.
Hakujua kwamba kuna siku fimbo ilichukuliwa na ikaandikwa jina.
na ikae kwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nataka kunena na kijana aliye mahali hapa, aliyekata tamaa asubuhi ya leo, aliyekata tamaa mwezi wa 8, akasema jamani, watu wameandika nadiri, watu wameandika maono yao, wameweka.
Yes. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Mwaka jana mimi niliandika nikaweka pale, sikuona kitu.
Mm. Mm.
Wakati wa Mungu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani wako, wakati wa Mungu ni sasa.
Wakati wa Mungu sasa.
Rudisha tumaini lako kwa Mungu, rudisha matumaini yako kwa Mungu na akili zako zote, rudisha matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu, na nyumba yako yote rudisha matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen. Yeah. Amen. Yeah. Amen.
Usiue watoto wako mioyo ukawaambia kwamba sisi hatuwezi.
Yeah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu anaweza, yeye ni zaidi ya yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ungeuliza Haruni angekwambia hawezi, lakini Mungu alikuwa ameshanena na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mungu amenena na wewe, umepeleka mtoto wako shule. Bwana Yesu asifiwe. Already maneno yake yanaandaliwa, maneno yake yako kwa process.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenyezi Mungu na wabariki, Mwenyezi Mungu na walinde, na wale wametoa ushuhuda wa ushindi, Mwenyezi Mungu awabariki. Na usikae ukanyamaza ukasema mimi nimefika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zidi kuomba Mungu, zidi kuombea hata na wale wajepata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Usiwe ubaguzi kwa nyumba yako wewe mzazi.
Amen.
Usione kwamba mtoto huyu ndio bora maana ananisaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa. Amen.
Kila mtoto ana nyota yake.
Amen.
Kila mtoto ana sababu yake.
Amen.
Kila mtu ana sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana baba askofu anatupenda wote.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri muone kwa baba askofu.
Amen.
Yeye ametuzaa sisi wote, anatupenda sisi wote.
Amen. Amen.
Jinsi ulivyo anakupenda wewe.
Amen.
Kwa macho yako ya nje utanungunika, lakini yeye anakuombea na anakujua. Anajua kwamba kuna siku utafaulu na iko siku utafanikiwa, na maombi yake ni wewe ufanikiwe.
Amen. Amen.
Maombi ya mzazi wako ni wewe ufanikiwe. Na mzazi usikatishe mtoto tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mimi wewe tulimalizana na wewe, nilishakupeleka shule, pambana na hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima maombi ya mzazi inafungua mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa. Amen.
Ndio unaona tunaandika mambo yetu prayer request kila wakati tunaandika hapa kwa ajili ya watoto wetu, hata walio wadogo tunawaombea wawe watu wakubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Awasaidie kwa shule, wasome primary wawe werevu, waende secondary wawe werevu, waende university wawe werevu, wamalize university wapate kazi.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakifika pale wawe wakubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tamanio ya wazazi, kila mzazi.
Hallelujah.
Na mzazi mmoja mtoto wake akibarikiwa hapa, sisi wote tumebarikiwa. Bwana Yesu
Amen.
Amen.
asifiwe. Maana tumepata mwanga, tumepata barabara. Sasa tukitaka hata siku moja tunasikia kuna recruitment ya jeshi, sisi tunakimbia kwa dada Beti. Bwana Yesu asifiwe. Naambia mimi na mtoto wangu hapa, nitafanya fanya aje ili mtoto wangu afike pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa. Amen.
Amen.
Lakini kama wewe ndio wa kuzima nyota, unaenda unapiga kidole, unasema tutaona, tutaona, atafika wapi, itakuwaje, hata amepata kazi atasaidia wazazi. Ole wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ole wako ewe mwenye roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Tunataka tuvue viatu vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, vua viatu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tuvue viatu vyetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na viatu vyetu si tu viatu vya miguu, viatu vyetu ni matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tugeukie Mwenyezi Mungu, tumrudie Mwenyezi Mungu, maana ni wakati wa sisi kumrudia Mwenyezi Mungu, ni wakati wa hiki kizazi kumrudia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe sisi wa Kristo tunachekwa, isiwe sisi wa Kristo watu wanatushangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuvue viatu vyetu, kama ni viatu vya masengenyo tuvue. Bwana Yesu asifiwe. Na tunavivua leo. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yetu tunavua leo.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Kila mtu akalete toba zake mbele za Mwenyezi Mungu, akamwambie Mwenyezi Mungu, mimi nimekosa kwa kujua, nimekosa kwa kutojua.
Yeah. Amen. Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Mwenyezi Mungu, ninaleta toba zangu, ninaleta toba za wazazi wangu Baba, ninaleta toba za babu zangu.
Yeah. Yes. Bwana Yesu.
Walitenda maovu, walitenda dhambi, tunaishi kwa shida, lakini leo ninaleta toba mbele zako, mbele ya madhabahu ninaleta toba.
Yeah. Yeah. Amen. Amen. Yeah.
Mwenyezi Mungu kanirudie, rudie familia yangu.
Yeah.
Maana Mungu anataka kutubariki, lakini tumevaa viatu vile vya kale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumevaa viatu vya manunguniko, tumevaa viatu za masengenyo, tumevaa viatu vya kuchukiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona tuchukiane? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tuwe mfano mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe na upendo, tuwe na yaani, penda mwenzako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpende kwa mazuri, mpende kwa mabaya. Yaani akiwa hata kwa jambo gumu, wewe mpende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kamtie nguvu, kamwambie ndugu yangu, dada yangu, haya yamekupata, lakini si wewe tu, lakini Mungu yuko upande wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiseme wacha tuone itakuwa aje. Alisema ataweza, alisema yeye kila tuone. Hiyo si mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tubadilike. Ombi langu tubadilike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tubadilike, tubadilishe matendo yetu na tuombee watoto wetu, tuombee familia zetu, maana tunaishi kwa kizazi kile hakieleweki.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu na ndugu wanapigana, dada na dada hawasalimiani, kisa na maana hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba mnanuniana mkifikiria, yani shetani ameinuka. Hata ukiwa na upendo kwa nyumba yako, omba Mungu, omba kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mkristo anapokuletea jambo, hakuleteangi ufikishie mule mwingine, anakuleteanga msaidie maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikikwambia shida yangu, sikwambii uambie Junior. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuambia uniombee. Unapoomba unikumbuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio maana unaona Mkristo anakuletea, anakuambia ndugu yangu, mimi nimepitia, dada yangu nimepitia, ndoa yangu ina changamoto, mume wangu siku hizi ananuna tu. Usiende kusema siku hizi hata bwanake haongei na yeye, anafuranga tu. Muombee. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unaona huwezi muombea, nyamaza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tuombe, tuombe, tumlilie Mwenyezi Mungu aturehemu, arehemu familia zetu, arehemu watoto wetu na watoto wetu awasaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa juu ya mtoto wako. Endelea na hiyo maandiko.
Katika nyumba ya Lawi utaliandika jina la Haruni, maana itakuwa fimbo moja kwa kila kichwa cha nyumba za baba zao. Nawe utaziandika katika hema ya kukutania mbele ya huo ushahidi. Hapo nitakutana pamoja nanyi, kisha itakuwa mtu huyo nitakayemchagua, fimbo yake itachipuka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo hao watoto Mwenyezi Mungu tunaomba hata sisi familia zetu na jamii zetu. Kama Mungu amechagua mtoto mmoja kwa familia, anakuanga na lengo na sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtoto asiwe majivuno kwako, asiwe kujigamba kwako, wacha na awe taa ya watoto wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe sasa unaomba, unaweza omba hata maombi ya pamoja. Unaambia watoto wangu tushikane mikono, tunataka tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Ombea watoto wako upendo, kitu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tufunze watoto wetu upendo, wabebeane mzigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwe watoto wenye hatupendani, tusiwe mandugu wenye hatupendani. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa mandugu, sisi ni mandugu hapa kwa sababu tuna share damu ya Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeunganishwa na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote ni watoto wa askofu.
Amen.
Akisema twende hivi, tunaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe usinungunike na usiseme mimi siwezi, usijibandike majina kwamba wacha wenye wanaweza wafanye, wacha wenye wanaweza waende, mimi hapana, mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekata tamaa, na kuna kitu mbaya kama mtu kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndio unapoambiwa kwamba kuna tumaini ya mtu uliokatwa kuchipuka tena, wewe unaonanga haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaona kwamba umezaa watoto wako hawajasoma, Unaona, mimi watoto wangu hawawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, mtoto wako anaweza anza tu na biashara hata ya njugu. Anaweza anza na biashara hata ya kuuza uji, na akapata connection, na akapata kibali, na akapata neema, na Mungu akamuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya maombi yako, usikate tamaa. Na ukikata tamaa, kata tu tamaa yako wewe peke yako, bali usikate tamaa hata kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe unaona umekata tamaa, kuamini Mungu huyu. Ushuhuda inatolewa hapa usiku na mchana kuhusu Mungu. Maandiko unayasoma usiku na mchana kuhusu Mungu. Matendo makuu aliyotenda. Wewe huamini Mungu, bado unanungunika. Ole wako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua Mungu wetu anaweza.
Amen. Amen.
Mungu wetu anabariki.
Amen.
Mungu wetu anafungua njia penye hakuna njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu anatenda.
Amen.
Mungu hahongwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa na mapesa, unaweza kuwa na kila kitu, lakini Mungu anainua kile kiumbe kilichodharauliwa. Maana wewe unamwamini Mungu.
Amen.
Ukiweka tumaini yako kwa Mungu, Mungu anapenda mtu anayemwamini. Ukiamini Mungu, Mungu anafurahi. Ni kama tu mtoto anaamini kwamba hakuna mtu anajua kupika chakula mzuri kushinda mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Ana amekuamini. Hata kama anapikanga baba, yeye anajua hiyo ndio chakula mzuri kushinda watu. Sasa nasi tunaamini. Na tunaamini maombi ya Baba Askofu. Sisi, mimi, sasa tuache sisi, mimi ninaamini maombi ya Baba Askofu. Maana hakuna kitu nimeambia Baba Askofu, naomba uniaminie, naomba uniombee, ikafeli.
Amen.
Inapitanga through.
Amen.
Kwa sababu ya imani.
Amen.
Na naamini Mungu wa askofu.
Amen.
Ninapoamini Mungu wa askofu anatenda.
Amen.
Kupitia kwa askofu anatenda.
Amen.
Mimi nilikuwa nimedharauliwa, nilikuwa sijulikani, hata sijui kama ningelikuwa hapa, hata sijui ningelikuwa mtu, lakini kupitia kwa maombi ya askofu na kwa imani ninajua Mungu anatenda, na alitenda, na bado anatenda. Atatendea kila mtu.
Amen.
Amen.
Kila mtu amini tu Mungu kwamba atatenda.
Hallelujah.
Amini siku ya leo na Jumapili ya leo ya mwezi wa 8 tarehe 16. Kama ulikuwa na kiatu umevaa ya manunguniko, kwa nini Mungu, kwa nini Mungu? Kila saa unauliza Mungu, kwa nini Mungu? Ambia Mungu, kuanzia leo sinunguniki tena.
Amen.
Naomba Mungu kanibariki, naomba Mungu kaniinue, naomba Mungu kanifungue.
Amen. Amen.
Fungua macho yangu, nipe connection, nipe divine power, nipe divine healing,
Amen. Fungua. Amen. Bwana Yesu.
Damu ya Yesu.
nipe divine.
Katika jina la Yesu.
Ninapokutana na watu kule nje, wacha wawe baraka kwa maisha yangu.
Yes. Amen.
Endelea.
Kisha itakuwa mtu huyo nitakayemchagua, fimbo yake itachipuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nami Amen.
Ule mtu atakayemchagua fimbo yake itachipuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wewe kijana, fimbo yako itachipuka.
Amen.
Leo, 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 leo.
Wewe mama, fimbo yako itachipuka.
Kwa damu ya Yesu.
Wewe mzee, fimbo yako itachipuka.
Amen.
Itamea tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itachipuka.
Amen.
Itachipuka.
Amen.
Itachipuka. Kama ni kazi yako itachipuka.
Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kama ni biashara yako itachipuka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa
Itachipuka.
Leo, leo.
jina la Yesu.
Itachipuka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Itachipuka. Mwezi huu itachipuka tena.
Katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Endelea.
Amen. Fimbo yake itachipuka, nami nitayakomesha kwangu manung'uniko ya wana wa Israeli wanung'unikayo juu yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakomesha manunguniko ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Atakomesha manunguniko yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana fimbo imechipuka tena.
Tena.
Sasa hakuna manunguniko tena. Sasa imechipuka. Toka na imani hapa kwamba fimbo yangu imechipuka.
Amen.
Biashara yangu imechipuka.
Yeah.
Masomo ya watoto wangu imechipuka. Bwana Yesu asifiwe.
Ah.
Hakuna manunguniko tena. Endelea.
Basi.
Musa akawaambia wana wa Israeli, ndipo wakuu wote wakampa fimbo moja kwa kila mkuu kama nyumba za baba zao zilivyokuwa. Kisha Musa akaziweka hizo fimbo mbele za Bwana katika hema ya kukutania. Ilikuwa siku ya pili yake Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi, na tazama, ile fimbo ya Haruni iliyokuwa kwa nyumba ya Lawi ilikuwa imechipuka.
Tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yale prayer request yetu tumeandika imechipuka tena.
Tena.
Fimbo zetu ndio mahitaji yetu.
Amen.
Tuliandika tukaleta katika nyumba ya Bwana.
Yes. Yeah. Yeah.
Sasa imechipuka tena.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Imechipuka tena.
Amen.
Imechipuka tena. Ni furaha imechipuka tena.
Amen. Tena.
Wanakwaya simameni. Watu wote wasimame.
Katika jina la Yesu.
Watu waje mbele.
Amini, amini.
Watu wamulilie Mungu, watu wamuombe Mungu, watu wamshukuru Mungu, maana fimbo zetu zimechipuka
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina. Yeah.
Fimbo ya kazi ya biashara, ya ndoa, ya elimu, ya uchumi.
tena. Maisha yetu imechipuka tena,
Amini, amini.
Amen.
imechipuka tena.
Yeah.
Nimeimba wimbo wa kuabudu watu wa Mwenyezi Mungu, leteni zenyu mbele za Mwenyezi Mungu.
Bidii ya fimbo yako, fimbo ya watu yako, fimbo ya ndoa yako, ya kazi yako, ya biashara yako.
Ya Mungu, fimbo yangu imechipuka.
Amini, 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 amini.
Asante Mungu, fimbo yangu imechipuka. Asante Mungu, kazi yangu imechipuka. Asante Mungu, kazi ya watoto wangu imechipuka. Asante Mungu, kazi yangu imechipuka.
Fimbo ya ukuu, ya kazi, ya biashara, ya ujenzi, ya ndoa, ya makao,
Asante Mungu, huduma wangu imechipuka.
Bwana rejesha, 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 rejesha kazi zao, rejesha Bwana, kazi zao iliyozuiliwa na nzige. Bwana rejesha, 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 rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha Bwana, kazi zetu, rejesha Bwana, biashara zetu, rejesha Bwana, rejesha, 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 rejesha katika jina la Yesu. Yesu anarejesha, Yesu anarejesha, Yesu anarejesha, Yesu anarejesha. Amini tu, Yesu anarejesha, rejesha, rejesha, amini tu, Bwana anatenda. Jumapili ya leo Bwana anatenda, mchana wa leo Bwana anatenda.
Yes.
Rejesha, rejesha, rejesha.
Tena rejesha, rejesha.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana.
Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu.
Baba, ninaomba neema yako ikashuke, bariki watu wako, inua watu wako, takasa watu wako.
Asante. Ndiyo Bwana. Bwana Yesu. Baba. Ndio. Inua Yesu. Ndiyo Bwana.
Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Asante Yesu. Asante Bwana. Asante. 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 Asante Yesu.
Rudia nami haya maombi kwa sauti kubwa.
Ndio. Ndiyo Bwana.
Amini tu Mungu, Mungu wetu anatenda. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtumishi wako, nimekuja mahali hapa Bwana Jumapili ya leo.
Bwana Yesu.
Baba ninaomba, Baba ninaomba, Baba ninaomba, Baba ninaomba, fimbo yangu, fimbo yangu, kijiti changu kikamee tena, kikachipuke tena, kama ni watoto wangu wakachipuke tena, kazi yangu ikachipuke tena, biashara yangu ikachipuke tena, ndoa yangu ikachipuke tena, ikachipuke tena, ikachipuke tena, ikachipuke tena, ikachipuke tena.
Yesu. Fimbo yangu, kijiti changu, kikamee tena, kikachipuke tena, kama watoto wangu, kazi yangu.
Bwana Yesu, kuanzia leo sitanung'unika, kuanzia leo sitanung'unika, bali nitashukuru, bali nitashukuru, bali nitashukuru, bali nitashukuru, bali nitashukuru, bali nitashukuru kwa kila jambo. Baba, nitashukuru. Asante Bwana, asante Yesu, asante Mungu wetu. Naomba yote kupitia njia ya Bwana Yesu Kristo. Kila mlokole na akasema amina. Ameni kubwa. Asante Yesu. Mpigie Yesu sadaka makofi. Mpigie Mwenyezi Mungu sadaka makofi. Hayo makofi hayatoshi. Mpigie Yesu makofi ya Injili. Mpigie makofi ya shukrani. Mpigie makofi. Mpigie makofi. Makofi ya sifa. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante kwa neema yako. Asante kubarikiwa.
Haya, asante, tukae chini. Asante, tukae chini. Go chini, mauzo, go chini, kifo, go chini, ajali, go chini, talaka, moyo, moyo, come out, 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 come out. Kila moyo, tumbo yao, tumbo yao, mikono yao, uso yao, nachapa, wachawi, nachapa, nachapa, kataa, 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 hiyo chapa, hiyo muri, hiyo laana, hiyo viatu ya laana, hiyo viatu ya mikosi, hiyo viatu ya usirani, mtu nani, mtu nani, mtu nani, mtu nani, magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa, magonjwa kifua, magonjwa ya tumbo, choma, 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 moto, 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 imaradi, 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 piga, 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 piga. Inaanguka, inaanguka, hiyo Ukuta, hiyo ukuta, madeni, ukuta, umaskini, ukuta ya mauti, ukuta ya kifo, inaanguka, inaanguka, inaanguka. Kataa, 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 kataa. Hiyo hiyo, kwa tumbo, kwa miguu, kwa uso, kwa mikono. Out, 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 out. Kwenye ofisi, kwenye kazi, nyumba yao, kazi yao, majina yao inaswa, wanapelekwa baharini, kwa waganga, kwa wachawi, kwa mitungi ya nyoka, picha zao, nguo zao, nywele yao, akili yao. Kataa hiyo hiyo, hiyo hiyo, hiyo hiyo, hiyo hiyo, hiyo hiyo, kwa nyuma, kwa nyuma, katikati, kwa mbele, kwa moto, kwa moto, kwa moto, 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 fire, fire, ikayara, fire, fire, hiyo hiyo, choma, fire, fire, over, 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 over watoto, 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 watoto. Baba, pokea fimbo ya baraka, fimbo ya hatima, fimbo ya kibali, fimbo ya kesho yao. Wapokee, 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 wapokee katika. Asante kwa takasa, asante kwa bariki, na kwa Kristo tukiamini, na wote tuseme amen.
Leteni hao mbele, leta mbele. Vijana tusaidie kupanga viti mbio mbio.
Worship.